Hizi ni ripoti za Wasafi Media kutoka mkoani Iringa katika halmashauri ya mji wa Mafinga, na mimi ni Shalom Robati. Kamati ya kudumu ya bunge ya hesabu za serikali za mitaa LAAC imekagua miradi mbalimbali ya maendeleo katika halmashauri ya mji wa Mafinga, ikiwemo stendi ya maegesho ya maroli pamoja na majengo ya soko. Akizungumza mara baada ya kuhitimisha kwa ukaguzi wa miradi hiyo, mwenyekiti wa kamati hiyo Grace Tendega anasema miradi hiyo ni miradi ya kimkakati, hivyo kamati inaitaka halmashauri hiyo kuwa na mipango thabiti wakati wa kubuni miradi.
Ile kwa kweli ni miradi ya kimkakati. Ukiangalia unaona kabisa ni miradi ya kimkakati ambayo ipo. Sasa kuangalia kwamba mnapobuni mikakati hiyo inapaswa muwe na mipango thabiti ambayo itawafanya muendelee kupata mapato katika halmashauri. Kwa hiyo tumeona milango ya soko iko mizuri, imejengwa kwa ufasaha kabisa na itakuwa ni chanzo kizuri kabisa cha mapato ya halmashauri na itakuwa endelevu kama mtafanya usimamizi wa makusudi kabisa. Kwa hiyo kamati inawaagiza muhakikishe mnapata wapangaji. Sisi hatuwezi kuwapangia bei, lakini muhakikishe mnapata wapangaji ambao watakuwepo. Msikae na ombwe la muda mrefu bila wapangaji.
Akijibu swali la wajumbe waliohoji kuhusu kumalizika kwa stendi ya maegesho ya maroli, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Mafinga Happiness Laizer amesema.
Tumefanikiwa kuingia kwenye mradi wa TACTIC, ule mradi wa kuendeleza miji. Kwa hiyo mradi huu wa stendi ya malori umeingia kwenye mradi wa TACTIC, ikiwa ni pamoja na stendi ya mabasi. Tuna eneo letu la stendi ya mabasi, watatujengea stendi, lakini pia soko la mbao utajengwa kwa huo mradi wa TACTIC, pamoja na waste management kwa maana ya kupatiwa gari la taka na barabara za lami katika eneo la mji. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuhakikishie kwamba huu mradi wa TACTIC utakapoanza kwenye mji wetu wa halmashauri ya mji Mafinga, hiyo stendi ya parking ya malori itakamilika kwa kuweka lami.
Mtazamaji, hata hivyo kamati hiyo imejiridhisha na utekelezaji wa miradi katika halmashauri hii ya mji wa Mafinga, huku ikitoa ushauri kwenye ujenzi wa stendi ya maegesho ya maroli pamoja na majengo ya soko kuu la Mafinga mjini.